الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم.
آمين. آمين. آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك فهم النبيين والملائكة المقربين يا أرحم الراحمين.
آمين يا رب. آمين.
صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
آمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kustaka ziada za rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la kila siku baada ya salati maghribi katika mtiririko wa kuzungumzia masiku bora matukufu katika mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumeimaliza siku ya nne na tunaianza rasmi leo siku ya tano ya Dhulhijja. Katika mtiririko wa hadithi ndefu iliyosimuliwa na Ibn Abbasi katika kuzungumzia haya masiku 10, kwa mujibu wa maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, al-yawmu alkhamis, siku ya tano ya Dhulhijja ndiyo al-yawmu alladhi wulida fihi Musa alayhi salam, ndiyo siku ambayo aliozaliwa Mtume Musa alayhi salam. Man sama dhalika al-yawm, basi yoyote ambaye atakayefunga siku ya tano ya Dhulhijja, bari amina nifaq, Mwenyezi Mungu atamwepusha, atamtenga mbali na tabia ya unafiki, wa min adhabi alqabri, na atamtenga mbali na adhabu za kaburini. Unafiki ni mgonjwa, ni ugonjwa mbaya, na adhabu za kaburini ni mafikio mabaya. Katika Suratul Munafiqun au Munafiqin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia kuhusu wanafiki, kuna mahala alifikia hatua akasema humul aduwu fahdharuhum, kwamba mnafiki yoyote katika jamii ni adui mkubwa katika jamii hiyo, na akatoa maelekezo Mwenyezi Mungu watu watahadhari naye. Kwa hiyo unapoishi na mtu mnafiki unatakiwa uchukue tahadhari kubwa, kwa sababu mtu mnafiki anaweza kuleta maafa makubwa katika jamii na kuifanya jamii isielewane kwa sababu ya tabia yake ya unafiki. Sasa mahala pengine akasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, kwamba hakika wanafiki mafikio yao ya motoni watakuwa katika ile tabaka la chini kabisa la moto wa Jahannam, ndio mafikio na makazi ya wanafiki. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufunga siku hiyo ya tano ambayo ni kesho na ni siku ambayo tumeianza leo, moja ya faida ya kuifunga hii siku ni Mungu kukuepusha wewe na tabia za unafiki, kwa sababu unafiki una madhara makubwa. Lakini wa min adhabi alqabri, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda kutokana na adhabu za kaburini. Ndio maana hata katika dua mbalimbali tunazoombea ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, kuna dua huwa inasomwa, Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin nar. Tunamwombea marehemu wetu, ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ujalie kaburi la huyu ndugu yetu ulifanye liwe ni bustani katika mabustani ya pepo, na usijalie kaburi la ndugu yetu kuwa ni shimo katika mashimo ya moto. Kwa hiyo kuepushwa na adhabu za kaburini. Na mahala pengine nasema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza, yule atakayeepushwa na kuingia motoni na mafikio yake yakawa ni peponi, faqad faza, huyo atakuwa nini? Amefaulu. Kwa hiyo man sama dhalika alyawm, yoyote atakayefunga hiyo siku ya kesho ya tarehe 5 katika masiku 10 matukufu, Mwenyezi Mungu atamtenga mbali na unafiki na pia atamtenga mbali na adhabu za kaburini. Maneno makuu ya kuhusu siku ya kesho. Lakini kwa kuwa imezungumza ndio siku ambayo alizaliwa Nabiullahi Musa, ni vizuri pia tukajua na yeye Musa kuzaliwa kwake kulikuwa katika mazingira gani, kama tulivyosoma jana mazingira kuzaliwa kwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Ni vizuri pia tuzungumze na mazingira ya kuzaliwa Nabiullahi Musa alayhi salam. Tutaanza na habari zinazosema dhabhul atfal, uchinjaji wa watoto au kuchinjwa kwa watoto. Kwa nini tumeanza na jambo hili? Tumeanza na jambo hili kwa sababu ya kuonyesha namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu huyu Nabiullahi Musa alivyopatikana katika mazingira magumu, katika mazingira magumu sana. Yalitokana na nini? Yalitokana na kauli hizi zisemazo kwamba dhahaba kahinun qibtiyun ila Firauni. Siku moja huyu kuhani wa Kimisri katika makuhani alikwenda kwa Firauni baada ya kuangalia mambo yake, vipimo vyake, mahesabu yake, matunguli yake, yakampa ishara kwamba ndoto au vipimo vyake alivyoviona vinaonyesha wazi kwamba huko mbele ya safari kutoka katika koo za hawa wana wa Israeli atakuja kuzaliwa mtoto ambaye ndiyo itakuwa sababu ya kuporomoka ufalme wa Firauni. Kwa hiyo ikabidi ili wasije kulaumiwa au asije kulaumiwa, kwa sababu alijiita Mungu, lakini alikuwa anategemea misaada ya waganga wake Mungu huyo. Sasa alichelea kwamba asije akalinyamazia hilo, halafu baadaye likaja kutokea, ikaja kwa nini hamkusema wakati mlijua? Kwa hiyo akaondoka moja kwa moja mpaka Firauni. Waqala lahu, huyo kahini akasema kumwambia Firauni, yuladu mauludun fi bani Israil, atazaliwa mtoto katika familia za wana wa Israeli. Yadhhabu mulkuka ala yadihi, atakupokonya ufalme wako kwa mkono wake.
Firauni aliposikia habari hizo, wanasema wajunna jununun Firauni, kichaa cha Firauni kafanya nini? Kikampanda baada ya kusikia habari hizo. Sio Firauni tu, hata kama wewe mwenyekiti wa serikali za mtaa, hata imamu hapa uje usikie bwana Sheikh una habari, Sheikh Zaidi bwana na mpango fanya nini wa kupiga chini, nitajisikia vizuri, si lazima niamanike bwana. Kuna mtu anaweza akakubali mahala alipo kwenye himaya yake achezewe. Kwa hiyo Firauni aliposikia habari za kwamba atazaliwa mtoto na kuja kupokonya ufalme wake kwa mkono wake, kichaa kikampanda, akakosa amani, akakosa utulivu. Alichokifanya hapo, wa amara shurtatu, akaliamrisha jeshi lake ayadhbahu kulla mauludin yuladu fi bani Israil, achinjwe. Akatoa amri kwa askari wake wa jeshi lake wamchinje kila mtoto atakayezaliwa katika matumbo ya wana wa Israeli. Wakana Firaunu yara annahu rabbu nnas. Bahati mbaya Firauni yeye alikuwa akijiona kama vile ndio mola wa watu, Mungu wa watu. Yadhbahu man yashau, akitaka anamchinja anayemtaka, wa yatruku man yashau, na anamwacha anayemtaka. Wa kana maghruran bimulkihi, na ufalme wake ulimdanganya kwa kiasi kikubwa. Wa kusurihi, na yale makasri yake aliyoyajenga, wa kuwatihi, na nguvu alizokuwa nazo za ufalme, za fedha, za majeshi, za kila kitu, aliona kabisa hakuna mtu yoyote anayeweza kumfikia kwa madhara aina yoyote. Yaani akili zake Firauni hazikujenga hisia kwamba anaweza akatokea mtu yoyote hapa duniani kwenda kumporomosha, lakini alivyosikia kwamba atazaliwa mtoto tena kwa wale anawafanya maadui, na alijua ni katika koo tukufu zinazotokana na watu wakubwa, kwa sababu mtu unaweza akasema uongo mbele za watu, alikuwa anajua linasema nini uongo mbele ya wale unaowaongoza, mbele ya watu gani, unaweza kujikuta unasema jambo lolote tu kwa sababu ni mtu mkubwa, lakini nyuma ya pazia unajua kabisa kuna madhara makubwa. Ni kama wale watu wa Nabiullahi Yunus walikataa utume wake, hawakutaka kubali mwongozo, kwa sababu mitume walikuwa wanalingania watu kumpwekesha Mwenyezi Mungu na waache mambo ya kishirikina, na watu wengi enzi hizo walibobea kwenye ibada za masanamu za kishirikina, dhulma, na kupitia dhulma, kupitia masanamu ndio wengine wamepata heshima humo humo. Kwa hiyo kuacha mila hizo ni kujishusha chini na huyo mtume awe juu ya watu. Kwa hiyo vitu vya namna hii watu wengi walikuwa kitahadhari, lakini alivyoambia tu nakupeni siku tatu, adhabu ya Mwenyezi Mungu itawajia katika mji huu, hilo waliamini, waliamini kabisa kwamba ni kweli adhabu itawafika. Ndio process za kuanza kulia na kumwomba Mwenyezi Mungu samaha zikaanza. Sasa pamoja na Firauni kujiita Mungu kwa kudanganywa na ufalme wake na majengo yake makasri makubwa makubwa yaliyokuwepo pale na nguvu yake ya kijeshi na uwezo aliokuwa nao, pamoja na uwezo huu, lakini ile nguvu ya Mungu alikuwa anaijua kwamba ipo, na Mungu akikadiria chochote hana namna ya kujinusuru. Kana la yu'minu billahi, Firauni hakumwamini Mwenyezi Mungu, bal kana yaqulu, isipokuwa siku zote alikuwa akisema kuambia watu wake, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu wa juu, Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine zaidi yangu. Wa kana Firaunu yuamilu bani Israila muamalata alhamira waddawab, na Firauni kwa chuki yake kwa wana wa Israeli aliwafanya wana wa Israeli wawe ni watu duni, Zile shughuli za kinyamanyama zile za kama vile wanavyolima wale ng'ombe, punda, ndizo shughuli ambazo Firauni alikuwa akifanya nini? Akiwatumikisha wana wa Israeli, shughuli zile za kinyama kabisa za kipunda, mamizigo makubwa makubwa, kulima mashamba ya Wamisri, ndio ilikuwa kazi ya Wanaisraeli kipindi hicho. Hakuna kipindi Waisraeli wameshikwa kama kipindi hicho cha nani, cha Firauni. Tunasoma historia huko Wanaisraeli walikuwa hivi, walikuwa hivi, lakini wakati wa Firauni pale Misri walishika adabu. Yastakhdimuha al-insanu, alikuwa akiwatumikisha wanadamu, wala yutiha illa qutu yaumiha, na alikuwa hawapi stahiki zao zinazolingana na kazi walizokuwa wakizifanya, ila ni kiasi tu cha kuwapa chakula kutwa, mlo wa siku moja. Wanashindishwa kutwa nzima, wanafanyishwa kazi, halafu jioni anapewa mlo wa mara moja tu. Haya ndio maisha walikuwa wakiishi Wanaisraeli pale Misri chini ya Firauni. Kwa sababu gani yamewakuta haya? Ni kwa sababu kaambiwa atazaliwa mtoto atakuja kuporomosha ufalme kwa mkono wake, na mtoto huyu ni nani? Ni Musa. Wadaa nnasa ila ibadatihi wasujudi lahu, akawa anafanya kampeni ya kuwatangazia watu na kulingania watu kwamba wawe wanakuja kumwabudia yeye na kumsujudia yeye. Hakuna mtu kusema kwamba anamsujudia Mungu au anamwabudu Mungu, ila yeye ndio Mungu wa mwabudu yeye, na yeye ndio anastahili kufanya nini? Kusujudiwa. Haya yote walilazimishwa watu wakati wa nani? Wa Firauni. Wa ata'ahu nnasu, na watu wakatii. Kutii kwa watu hakukumaanisha kwamba walikuwa wana imani ya uungu wa Firauni, ila walitii kwa sababu ya kuhafifisha yale machungu ya adhabu waliokuwa wakiyapata mara kwa mara, lakini mioyo yao daima iliamini kwamba Mungu yupo. Waliamini kwamba Firauni si Mungu wala hastahiki kuabudiwa, lakini kwa sababu alikuwa ni mfalme mwenye nguvu na maamuzi, kila aliyekwenda kinyume na maamuzi yake alikuwa hana malipo zaidi ya nini? Ya kukata kichwa. Hayo ndio mambo yalikuwa yakifanyika wakati huo, kwa chuki tu kwamba atakuja kuzaliwa mtoto katika jamii hiyo atakayekuja kuporomosha ufalme wake. Wamtanaa banu Israila liannahum yu'minuna billah wala yu'minuna birusulihi wa yu'minuna birusulihi washtadda ghadabu firauna ala bani Israili. Wale watu wengine wa kawaida wa Afrika, wa kawaida wa Misri, wote walimtii Firauni na wakawa wanamwabudia na kumsujudia. Wamtanaa banu Israila, lakini Waisraeli walijizuia, walisema hatuwezi kumwabudia mtu, liannahum yu'minuna billah, kwa sababu wana Waisraeli wote kwa historia ya koo na familia zao ndiko wamepatikana mitume na mitume, walijua kabisa kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo imani zao kwa Mwenyezi Mungu zilikuwepo, wayuminuna birusulihi, na walikuwa wakiamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kitendo cha wana wa Israeli kujizuia na kumsujudia na kumwabudia, ishtadda ghadabu Firaun ala bani Israil, ile hasira ya Firauni kwa wana wa Israeli ikazidi mara mbili zaidi. Wakana yadhbahu man yashau, na alikuwa na tabia ya kumchinja mtu yeyote anayemtaka katika watu wa Israeli. Kasahibil ghanam, ni kama vile Mfugaji mbuzi kwenye zizi lake na maamuzi yake, yadhbahu min ghanamihi ma yashau, mwenye zizi la mbuzi au ng'ombe huwa anamchinja mbuzi wake au ng'ombe wake anaye kwa namna anavyotaka, mkamateni huyo achinjwe. Kuna mtu akumuuliza? Kama mfugaji wa kuku za nyama, kuku wa nyama wale wanafuga nyumbani kienyeji wale, Idi hiyo inakuja, utasema huna uwezo wa kununua nyama, utaamua kajogoa akafanya nini, kachinjwe. Nani atakayeingilia kati? Basi ndivyo alivyokuwa akifanya hivyo Firauni, anamchinja mtu yoyote amtakaye kwa wakati wowote anautaka. Wayatruku ma yashau, na pia alikuwa akiacha, akitaka anachinja, akitaka anaacha. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Firauni. Wantasharat ash-shurtatu fi Misra yufattishuna wa yabhathuna, wakatawanywa wale askari wa Firauni katika mji mzima wa Misri, wakikagua na kufuatilia ni yupi katika wana wa Israeli amezaa mtoto na ni mtoto wa namna gani. Ikawa kila mtaa kuna askari mwenye dhamana ya kulinda katika mtaa huo. Kuna mama Kisraeli mjamzito, basi tu anafuatilia miezi mingapi, na ilikuwa lazima akijifungua wao wenyewe wakatoa nini taarifa. Anakuja yule askari pale kwa ajili ya kushuhudia mtoto atakayezaliwa, kwa hofu ya Firauni kwamba asije akawaacha hao watoto, ikawa ndio huyo aliambiwa atakuja kufanya nini, kumpokonya utawala wake. Fa idha alimu mauludan wulida fi bani Israil, hawa askari wa Firauni walipokuwa wakijua kwamba kuna mtoto amezaliwa na mama wa Kiisraeli, akhadhuhu wadhabahuhu kama tudhbahu naja, wakishagundua tuliozaliwa tu ni kivulana, wanamchukua na wanamchinja kama vile walivyokuwa wakichinja ngamia. Baba anaona na mama anaona. Ndio katika suratu Al-Baqara Mwenyezi Mungu anawaambia wana wa Israeli wakumbuke neema zake kwao kwa namna alivyowaokoa na wana wa Israeli na wana na Firauni na watu wake ambao yasumunakum sua al-adhab, walikuwa wakiongesheni adhabu chungu. Yudhabihuna abnaakum, walikuwa wakiwachinja watoto wenu wa kiume. Wayastahayuna nisaakum, na wanawacha hai watoto wa kike. Kumbukeni ndio matukio haya. Wadhubiha ulufun min al-atfali amama abaihim wa ummahatihim, na walizikwa walichinjwa maelfu ya watoto mbele ya baba zao wakishuhudia na mama zao wakishuhudia mtoto anachinjwa. Lakini mama akijifungua tu mtoto gani wa kike, basi amani aendelee kufanya nini? Kuishi. Lakini mtoto gani wa kiume, mleteni hapa, analazwa mama hata hajakaa vizuri, bado nifasi inatoka na uchungu bado anao wa kuzaa tu saa hiyo hiyo, na saa hiyo anashuhudia mtoto wake anafanya nini? Anachinjwa. Wa kana al-yawmu alladhi yuladu fihi mauludun fi bani Israila yawman asiran, na ilikuwa siku anayozaliwa mtoto wa kiume katika watoto wa Kiisraeli Ilikuwa kwa wana Israeli kwa ni siku ngumu sana. Wakana yaumu huznin, na ilikuwa ni siku kubwa ya huzuni kwao. Wabukaun, na kilio. Wa yauma ta'zia, na ilikuwa ni siku ya watu kupeana nini, kuhaniana, kwenda kumpa hani, kumhani ndugu yako kwa kitendo cha nini. Kila siku walikuwa wanakwenda kupeana tazia, hawa wanakwenda kuwahani hawa na hawa wanakwenda kuwahani hawa. Mtaa pili kuna mtoto kachinjwa asubuhi, mtaa huu kachinjwa mchana, mtaa mwingine kesho kachinjwa mtoto. Wakisikia bwana asubuhi huko kachinjwa, wanaenda kufanya nini? Kumpa pole. Mara mchana limeripuka kwa fulani, wanahamia pale kumpa pole. Ni vilio, huzuni na kupeana nini? Pole. Haya ndio ilikuwa maisha ya wana wa Israeli katika mji wa Misri. Qala taala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu kutufahamisha sisi umma huu haya yaliyojiri kwa wenzetu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna firauna ala fil ardi, kwa hakika Firauni alitakabari duniani, alitakabari katika nchi ile ya nini ya Misri. Maana ardhi kwa lugha ya Kiswahili ni hii tunayoifahamu, sawa, lakini neno ardhi linapotumika kwenye Qur'ani ni kwa maana nini ya mji au kwa maana nini ya nchi. Wajaala ahlaha shia, na akawagawa wananchi wa nchi hiyo ya Misri makundi makundi. Yastadhifu taifatun minhum, akawafanya baadhi ya watu kuwa duni katika kuwagawa. Wale wa Misri walikuwa mabwana, wa Israeli wakawa nani? Watwana. Akawafanya kuwa ni watu duni. Na hivyo haikutosha, ikawa yudhbahu abnaahum, pamoja na kuwafanya wana Israeli wawe watu ni wa chini, wa hali ya chini kabisa, haikutosha, ikawa na kuanza kazi fanya nini ya kuwachinja watoto wao. Wastahi nisaahum, na waacha hai watoto wa kike. Innahu kana min almufsidin, kwa hakika Firauni alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Wiladatu Musa, sasa kuzaliwa kwa Musa. Haya yote kwa muhtasari nimekusanya ili muone nini yaliyojiri kabla kuzaliwa kwa Musa, ni shida gani walizopata watu kabla kuzaliwa Musa, kwa sababu ya nani? Ya Musa. Firauni aliendelea na kazi yake ya kuchinja kwa amri aliyotoa. Wa arada Allahu an yaqa ma kana Firaunu yakhafuhu wa yahdharuhu, ikafikia muda sasa ambao Allah subhanahu wa ta'ala alitaka sasa lituke tukio ambalo Firauni lilikuwa likimtia hofu na likamfanya awe na tahadhari kubwa. Ukafika muda ule sasa wa Musa kuzaliwa. Kwa anasema wulida dhalika almauludu alladhi qaddara Allahu an yadhhaba mulku Firaunu ala yadihi, ukafika ule muda ambao wa kuzaliwa mtoto ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekadiria kwa kuzaliwa kwake, an yadhhaba mulku Firaun, kwenda kupokonya ufalme wa Firauni, ala yadihi, kwa mikono yake. Wa khalasu bani Israila, na ili aweze kuwaokoa ndugu zake wana wa Israeli, ala yadihi, kwa mkono wake. Wa yakhruju an-nasa min ibadati nnasi, na ili akawatoe watu kuacha ibada kumwabudu mtu, ila ibadati llah, ili waweze kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yakhruja an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, na ili akawatoe watu kwenye Giza la ushirikina na kuwapeleka katika nuru ya imani. Lakini ilipofikia wakati wa mama Musa kumzaa Musa, khafat ummu Musa ala mauludiha aljamil, mama Musa baada ya kumzaa Musa akapatwa na hofu kubwa ya kitoto chake kichanga alichokizaa Musa, kilitoka na afya nzuri kizuri, akapata hofu kwamba mwanangu huyu anakwenda kufanya nini? Kuchinjwa. Faalhamaha Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ilhamu mama wa Musa, antadaahu fi sunduqi, amchukue Musa amweke ndani ya sanduku, watalqiyahu fi nili, naenda akamtupe katika mto Naili. Watawakkalat ala Allah, na akatakiwa amtegemee nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waatamadat ala wahyi llah, na akautegemea kwa nguvu na kwa uhakika wa imani ile ahadi aliyomwahidi Mwenyezi Mungu. Wafasalat ma amaraha Allahu wa fa'alat ma amaraha Allah, na mama Musa akatekeleza yale yote aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu ya kumchukua mtoto wake na kutandika tandika nguo vizuri, akamchukua mwanaye akamweka ndani ya sanduku, akafunga sanduku na kwenda kulia katika mto wa Naili. Wahaznat, yote hayo pamoja na kufanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu, lakini huzuni kama mama ilimpata. Thumma sabarat, lakini kisha baada ya hapo alifanya subra. Watawakkalat ala Allah, na akamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu, wa auhaina ila ummi Musa, na tukampa ufunuo mama wa Musa, an ardiihi, kuwa asiwe na hofu, awe na hakika kwamba mtoto wake hakuna mtu mwingine yoyote atakayemnyonyesha ila atakayemnyonyesha mtoto huyo atakuwa ni yeye mwenyewe mama mzazi aliyomzaa. Kwa hiyo akamwambia, fa idha khifti alaihi, na kama utapata na hofu juu ya mwanao kwamba atachinjwa, fa alqiyahu fil yammi, basi muweke katika sanduku na umtupie mtoni. Wala takhafi, wala usihofu, wala tahzani, wala usihuzunike. Inna radduhu ilaiki, kwa hakika sisi tutakurejeshea mwanao. Wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya mwanao awe ni katika mitume. Hii ni ahadi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu kwa mama wa Musa. Wakana Firaunu lahu kusurun kathira, na Firauni alikuwa na makasri mengi, ala shati Nil, kando kando ya mto Nile alikuwa na makasri mengi sana, yale majumba makubwa ya kiutawala. Wakana yauman jalisan ala shati Nil, na siku moja Firauni alikuwa amekaa bichi, tuseme shati Nil nini ni bichi ile ya nini ya akiwa amekaa ametulia. Wakanat mahu malika Misra, na akawa na kwini wake mama Asia, ambaye mke wa mfalme anaitwa kwini, Kiswahili tunamtaje? Malkia. Akiwa na malkia wake pembeni, wamekaa, upepo tu unawapiga pale, umetulia, askari wamezunguka kumlinda mzee asifanyiwe madhara aina yoyote. Wa bainama yatanazahani, na kati ya zama ambazo alikuwa katika tembea tembea pale bichi, idh waqaa basarahuma ala sunduqin, tahamaki katika kuangalia kwenye mto wakaona kuna sanduku.
Talabu bihi amwaju nil, lililokuwa likiyumbishwa yumbishwa na mawimbi ya mto Naili. Wa amara almaliku ahada alkhadami, na mfalme yule akamwamrisha mmoja kati ya watumishi. Wa dhahaba alkhadimu, na mtumishi akaenda. Wa akhraja sunduku, akaogelea mpaka akafika mahala lilipo sunduku, akalichukua na kutoka nalo. Wafataha sunduku, na akalifungua lile sanduku kuona ndani kuna nini. Fa idha fihi ghulamun jamilun yabtasimu, tahamai kuja kufungua akaja kukuta kuna mtoto mmoja mzuri maskini anatabasamu ndani ya sanduku lile. Waqala baadhu alkhadam, wakasema baadhi ya watumishi, inna hadha alghulam israili, bila shaka mtoto ni wa Kiisraeli. Wala budda lilmaliki an yadhbahahu, na hapana budi kama mfalme atamuona lazima afanye nini? Amchinje. Sasa alipoleta lile sanduku na kumfungua mbele ya Firauni, na tumesema nani mama? Malkia, tutumie neno malkia, sio malika, malkia. Raatuhu almalika, yule malkia akamuona Musa ndani ya sanduku. Wadakhala hubbuhu fi qalbiha, mapenzi yakajaa katika moyo wake. Fadhammathu ila sadriha, akamzoa katika ile sanduku na kumkumbatia kifuani kwake. Waqabbalathu, na kumbusubusu huyo malkia ambayo ni nani? Ni Asia. Baada ya kumuona tu alimzoa mle kwenye sanduku, akampakata begani kwake na kuanza kumbusu. Washafaat lahu inda almalik, na akamwombea msamaha kwa mfalme. Waqalat, na akasema kumwambia Firauni, qurratu aini li, ewe kiburudisho cha macho yangu, tunakuomba qurrata aini li walak, ninakuomba huyu mtoto tusimchinje, ili awe ni furahisho la macho yangu mimi na wewe. La taktuluhu, tafadhali na kuomba mfalme usimchinje huyu mtoto. Asa ayanfa'ana, huenda akaja kutunufaisha tukapata manufaa kupitia yeye. Au natakhidhahu walada, au tukamfanya awe nani? Ni mtoto. Na sisi wanaume, kama mwanamke anajua kusema nawe vizuri, huwezi kuwa na nini na shida. Kama mwanamke anajua kusema vizuri, huwezi kuwa na shida. Azma ya Firauni ni kuchinja kila mtu katika watoto katika familia za wana wa Israeli, lakini ilipofikia kwa Musa, malkia anamwambia mfalme, tafadhali usimchinje, itakuwa ni furaha macho yetu mimi na wewe, na huenda huyu mtoto akatupa manufaa tukanufaika naye, au natakhidhahu walada, au tumfanye kuwa ni mtoto wetu, sababu Asia na Firauni hawakuzaa. Nitumie neno Firauni ni cheo kilichokuwa kikitumika kwa watawala wa nani? Wa Misri, kama ilivyo Tanzania rais. Huwasema rais tu Nyerere, si ndio cheo kikubwa? Rais Nyerere, Rais Mwinyi, Rais Mkapa, Rais Kikwete, Rais Magufuli, Rais Samia. Kwa hiyo ni cheo kilichokuwa kitumika kwa wakati huo. Kwa hiyo ikizungumza neno Firauni, usifikirie kwamba Firauni alikuwa mmoja, walikuwa wengi. Mafarao walikuwa wengi, hakuwa mmoja. Na wale mnaisoma historia ya dunia, bila shaka haya mambo mnayafahamu. Hakadha dakhala Musa ibnu Imrana qasra Firauni. Hii ndiyo hali iliyosababisha Musa kuingia katika kasri la Firauni.
Wa arada Allahu an yurabbia Firaunu aduwul atfal, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka Firauni amlee Musa. Firauni ambaye ni adui wa nani? Wa watoto. Mungu akataka huyu adui wa watoto amlee huyo mtoto. Hiyo ndio namna alivyoingia Musa kwenye kasri la Firauni. Tunakuja tifla yadhhabu mulkahu ala yadihi, Firauni kuja kumlea mtoto ambaye atakayeporomosha ufalme wake kwa mkono wake. Waltaqatahu ala firaunu liyakuna lahum aduwan wa hazna inna firauna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin. Basi wakamwokota Musa wale watu wa Firauni na kumtunza katika jengo lile la Firauni, liyakuna lahum aduwan, ili aje baadaye kuwa nani? Adui wao, wa hazanan, na kuwatia huzuni. Inna firauna, kwa hakika Firauni, wa Hamana, na waziri wake Hamana, wajududahuma, na majeshi yao, kanu khatiin, waliingia kwenye makosa makubwa sana kwa kitendo cha kumpokea nani? Musa. Waliingia kwenye makosa makubwa sana. Sasa Musa ni mtoto mdogo, alikuwa anahitaji anyonye. Nani atakayemnyonyesha Musa? Fatalabat almalikatu murdia, malkia akamtafuta mnyonyeshaji. Zamani kulikuwa kuna wamama waliojiajiri kwa kazi za kunyonyesha, yaani ilivyo mama yoyote za kunyonyesha wakati wote, sio mpaka afanye nini azae, anaweza akanyonyesha wakati wote. Na kina mama kipindi kile walijiajiri kazi za kunyonyesha watoto. Anakuja mjini kama wanavyokuja kina mama, nimekuja kutafuta kazi ya kufua, kazi ya kudeki. Walikuwa wanakuja wakati nimekuja, kama kuna mtoto kunyonyesha nije ninyonyeshe. Kwa hiyo huyu malkia akamtafuta mnyonyeshaji, tardau tifla, atakayekuja kumnyonyesha mtoto. Walakinna tifla yabki wa yaaba, lakini mtoto alikuwa mama akija kunyonyesha Musa analia na anakataa ziwa. Kutwa nzima ikapita, Musa analia anakataa ziwa. Watalabat almalikatu murdian ukhra, yule mama malkia akatafuta mnyonyeshaji mwingine, Musa akakataa. Wa thalitha, na watatu, Musa akakataa. Wa rabi'an, na wanne, Musa akakataa. Wa khamisan, na watano, Musa afanya nini? Akakataa. Hakunyonya ziwa la mtu yoyote. Walakina tifla yabki, lakini mtoto alikuwa akilia, wayaba, na kukataa hao wote wanyonyeshaji. Idha akhadhathu murdi'un, ilikuwa mnyonyeshaji anapomshika tu, anapotaka kumnyonyesha, idha akhadhathu murdi'un an yadhiahu, anapotaka mnyonyeshaji kumshika na kutaka kumnyonyesha, yule Musa alikuwa anakataa, hakukubali ziwa la mtu yoyote. Sasa huku nyuma, mama wa Musa mawazo kibao juu ya mwanaye. Waqalat al-ummu li ukhti Musa, mama wa Musa akasema kumwambia dada yake Musa, idhhabi ya binti, e binti yangu, na kuomba uende, wandhuri akhaki, na uende ukamtafute ndugu yako, la'allahu hayyun, inawezekana akawa bado yupo hai.
Inna Allaha qad wa'adani, kwa hakika Mwenyezi Mungu aliniahidi, annahu yaruddu tifla ilayya, kwamba yeye mwenyewe atanirejeshea mtoto, nitamlea mwenyewe. Wa annahu yahfadhuhu, na ameniahidi kwamba yeye Mwenyezi Mungu atamhifadhi mwenyewe Musa. Wa dhahabat ukhtu Musa tabhathu an akhiha, dada Musa akatoka akianza kufuatilia fuatilia kuhusu ndugu yake. Wasamiat nnasi yatahaddathuna an tifli jamilin fi qasri lmaliki, akasikia watu wakizungumza habari za mtoto mzuri aliyopo katika kasri la Firaun. Samiat ukhtu Musa anna tifla lam yardi, yule dada wa Musa katika mazungumzo alikuwa akiwasikia watu, akasikia kuna mtoto mzuri lakini hanyonyi. Basi aliposikia habari hizo, qalat biadabin wa lutfin, akasema kwa adabu na kwa sauti ya upole kuambia wale watu, ana a'rifu mra'atan fil baladi, mimi namfahamu kuna mama mmoja hapa mjini, la budda an yardia minha tifla, hapana budi kama atapatikana, naamini ana uwezo wa kunyonyesha huyo mtoto. Qalat imra'atun ana la usaddiq, akapatikana mama mmoja mjakazi katika mama alikuwa pale kwenye kasri la Firauni, akasema ana la usaddiqu, kwamba mimi siamini hiyo. Qad jarrabna sita maradia, tumejaribu kuwaleta wanyonyeshaji sita, walakinna tifla lam yardi, lakini mtoto hakunyonya. Faqalat ukhra, akasema mjakazi mwingine, walimadha la nujaribu sabia, na kwa nini tusimjaribu mnyonyeshaji wa saba? Madha alaina, kwani tuna nini mpaka tushindwe kumleta na huyo wa saba kama yupo? Wa wasala alkhabaru ila almalika, hizi habari za kwamba anaweza kupatikana mama kuja kumnyonyesha zimepatikana habari njema, basi habari zikamfikia huyu malkia. Fatalabat aljariya, akamtaka yule binti aende kumweleza mambo hayo. Waqalat, na akasema idhhabi, nenda, wakhudhi ma'aki hadha almar'a, na umchukue na uje naye huyo mwanamke. Yule binti akaondoka akaenda mpaka kwa mama yake, mama, mambo yamekuwa mazuri, unatakiwa tuondoke twende kwa nani? Kwa Firauni. Musa yupo, nimemuona kwa jicho langu. Wajaat ummu Musa, na mama wa Musa akaja pale kwenye kasri la Firauni. Wajaat khadimata, na akaja yule mtumishi mjakazi kuja kumchukua mama wa Musa. Waqaddamat ilaiha Musa, na akamletea na kumkabidhi Musa. Wa aqbala tardi, Musa akamwelekea mama yake, yule mama akampokea na akaanza Musa afanya nini? Kunyonya, yani bila hata kuhangaishwa, sijui yali abebwa tu na mama yake, akadaka nini? Ziwa, yeye mwenyewe akaanza kunyonya. Firauni akaambiwa na malkia akaambiwa, yule mtoto alikuwa anakugomba kunyonya, ananyonya hivi sasa, ananyonya yeye, ananyonya. Waqala Firaun, Firaun aliposikia kwamba mtoto ananyonya akasema, limadha qabila hadha tiflu hadhihi almar'a, kwa nini huyu mtoto amemkubali huyu mama? Fahal hiya ummuhu, au itakuwa huyu ndio mama yake? Lakini yalipita mambo mengi hapo. Faradadna, Mwenyezi Mungu anasema faradadnahu ila ummihi, basi tukamrejesha Musa kwa nani? Kwa mama yake. Kaitaqarra ainuha, ili tuweze kuyapoza kuyatua macho yake fanya nini?
Yatue, wala tahzan, na ili asipate na huzni, walitalama, na ili ajue, anna wa'da Allahi haqqun, kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu kwake ilikuwa ni ya kweli. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi kwa uchache wa imani huwa hawajui kwamba Mungu akiahidi kwamba atakayefanya hivi nitamfanyia hivi. Kwa kuwa hatuna imani, hatuoni umuhimu, lakini Mungu anasema ahadi yake anapoiahidi, kumwahidi mtu kwamba nitafanya kitu fulani, basi Mwenyezi Mungu huwa hana tabia ya kupinduka kinyume na alichokiahidi. Tulisema tuzungumze habari za kuzaliwa kwa nani? Kwa Musa, si ndio? Siku alizaliwa Musa, alizaliwa Musa, na kwa machache haya ndio yalitokea wakati wa kuzaliwa Musa alayhi salam. Lakini kwa kifupi ni kwamba mzee Firauni alimshtukia, lakini malkia akakaza nini? Kamba, kwamba huyu ni mama tu, na yeye alikuwa akijitetea, mimi mwanamke mzuri, sina jasho la kumchosha mtoto, watoto wengi wananikubali na nimekwisha nyonyesha watoto wengi, na haijawahi kutokea hata siku moja mimi kukataliwa na nani? Na mtoto. Kwa hiyo mama Musa ikawa kila siku asubuhi anaamka anakuja kushinda kwa nani? Kwa Firauni. Anapiga pale breakfast pale, sijui lunch pale, mpaka dina, anarudi wapi? Nyumbani. Kaonekana sasa hii itakuwa ni usumbufu kumsumbua mama, nenda rudi. Malkia akasema nenda kakae na mtoto huyu, kamnyonyeshe mpaka muda kuacha ziwa utakapofika umrejeshe. Ahadi ya Mungu hiyo. Mama Musa akaondoka na mwanaye Musa kwa raha mustarehe, kakaa naye kamnyonyesha mpaka Musa alipofikia umri wa kuacha nini ziwa, ikabidi afanye nini? Amrudishe. Sasa yaliyojiri kwenda huko tunazungumzia leo hii habari za namna gani alipopatikana Musa. Tumeambiwa kwamba siku ya tano ndio siku alizaliwa nani? Musa, na habari zake za kuzaliwa Musa kwa muhtasari ndio hizi ambazo tumezungumza, lakini kisa ni kirefu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Kwa hiyo mansamahu, atakayefunga siku ya kesho, Mwenyezi Mungu anamlinda na unafiki na anamlinda na adhabu za wapi? Za kaburini. Insha Allahu taala tumemaliza. Kesho tukiwa hai na uzima tutazungumzia namna Mwenyezi Mungu alivyomfungulia kheri mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hiyo siku ya ngapi? Ya tano. Si kesho ya tano au ni leo? Si kesho. Naam.
Leo
Leo si tumemaliza nne, kesho tunakwenda tano. Basi inshallah tukiwa sasa, sijui tutachagua lipi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kheri alizofunguliwa na Mwenyezi Mungu ni nyingi. Sasa sijui tushike lipi au tuje tuzungumzie lipi. Nitake rai kwenu. Haya ni matukio maalum maalum kwa watu, lakini siku ambayo Mwenyezi Mungu amefungulia mtume wake kheri nyingi ni ile inna atainaka al-kauthar, au ni kheri zipi? Mnaweza mkasema nyinyi, ili kesho nije na kupeni homework, nipe wazo kutokana na kheri za mtume. Kesho tuje tuzungumze nini kuhusu mtume? Mngependa tuje tuzungumzie nini kuhusu mtume kesho? Na
Fanyike mambo mawili baada ya pale makuzi yake sasa yaende mpaka kwenye mtume na kuchukua na kipande kingine kianze cha tano.
tuzungumzie
Kesho tunazungumzia kipande cha tano
ndio cha tano tumezungumza leo.
na tayari kimekwisha leo.
Yani leo ndo tunazungumza tukio la nini la kesho, si ndio tulianza hivyo? Kwa hiyo leo hii tumezungumzia jambo la siku ya tano. Kesho tunazungumzia jambo la siku ya ngapi? Ya sita.
Tuendelee.
Naam,
Tuendelee nayo hilo jambo.
ipi?
Ndio na Mtume Muhammad
Ndiyo tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ana habari nyingi.
mtume kesho.
Mngependa tuzungumzie habari zipi kesho kuhusu mtume,
Hata makuzi yake kwa kidogo.
makuzi yake mpaka kupewa utume? Basi inshallah nikajiandaa na hilo, makuzi ya mtume mpaka kupewa nini? Utume. Sasa mmoja matangazo atasema wakana sallallahu alaihi wasallama yashibu fil yawmi shababa sabiyi fi shahri, makuzi ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku moja ni ukuaji wa mtoto mwingine wa mwezi mzima alivyokuwa akikua. Ndio tutaanzia, tutapitia pitia hayo kuzungumzia habari za mtume sallallahu alaihi wasallam, tujue na yeye makuzi yake yalikuwaje. Mama Amina alipochukua mimba ilikuwaje? Mama Amina anasema alivyopata ujauzito wa mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuhisi maumivu wala kuugua mwanzo mwisho mpaka anajifungua, kama wanavyopata kina mama wengine, sijui kutapika, kula, kutamani kula pemba, ukaacha kula pilau. Yeye haikuwa hivyo. Basi inshallah tutaliandaa hilo kesho biaunillahi taala. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabat lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Rabbana arzuqna fahma al-anbiya'i wal mursalin برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.